Naam, karibu ndugu mtazamaji wa vipindi vya Tanganyika TV. Tunakuletea matangazo haya tukiwa DRC, jijini Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Leo katika Wokovu tunazungumzia mada hii. Je, tumefika siku za mwisho? Kama kweli tumefika siku za mwisho, dalili zipi ambazo zinatuonyesha kama kweli tumefika siku za mwisho? Usichoke. Endelea kutufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ambacho kimeletwa naye mtangazaji wako Fatuma Priscilla, ukiniita Princess hujakosea. Kama vile nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa kipindi hichi cha Wokovu, tupo naye mchungaji wetu ambaye atajitambulisha kwa majina.
Ndio. Mimi kwa majina ninaitwa Evangeliste Ebuela Mukanja Bienvenu.
Unaishi sehemu gani?
Mimi ninaishi sehemu za kata ya Kakombe, Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huduma za Mungu zimetufikia na tumemshukuru Mungu sana. Na pamoja na yote tumefanya huduma kwa sehemu nyingi sana. Zaidi sana ni hapa kwetu Uvira.
Nitaka kuuliza mchungaji, yani kazi hizi umezianzia tu hapa jijini kwetu Uvira ama umetumikisha katika vijiji mbalimbali ama nchi tofauti?
Ndio. Ninashukuru sana mtangazaji. Kweli huduma hizi za Mungu ninazifanyia hapa kwetu Uvira na pengine tunaelekea hata sehemu nyingine tofauti, lakini zaidi sana ni hapa kwetu Uvira.
Wametuambia kama tumefika siku za mwisho, hatujui siku za mwisho dalili zipi ambazo zinatuonyesha kama kweli tunaweza tukakuwa tumefikia siku za mwisho.
Ndiyo mtangazaji, ninashukuru sana kwa swali hilo. Kikweli ni kwamba kama mlivyoambiwa, ninakuhakikishia kwamba jambo hilo ni ukweli. Inamaanisha kwamba siku za mwisho zinakuwepo kabisa na zinaonekana karibu siku zote. Sababu unajua mtangazaji, maisha tunayoyaishi sisi hapa jijini kwetu, hata na mataifa mengine tunapowafuatia kwenye ma TV kama hivi tunavyozungumzia leo, mambo mengi kabisa yanayoonekana yamesemewa tangu zamani katika maandiko ya kibiblia. Na hivyo lazima tuyahakikishe kwamba yapo na yanaonekana wazi kwamba dalili za siku za mwisho zipo sasa, tunaziishi kwa sisi.
Kama vile dalili zipi ambao wamesema zinasemeka kama zimekuwa zimefika katika siku za mwisho, kama dalili zipi? Kwa sababu siku hizi tunaona hata wachungaji pia wanatumikisha ma earphones, so wanatumikisha WhatsApp, Facebook, so, na hiyo pia naona kama ni dalili za siku za mwisho. Je, mchungaji unasemaje?
Ndiyo, nafikiri teknolojia kama tunavyoambiwa inaendelea, na anayefanya ujuzi huo ni mtu kama na wewe kama na mimi. Na unajua ya kwamba kupitia teknolojia watu wanazungumzia kwamba tunakuwemo katika maendeleo, na maendeleo ndiyo yanakuwepo, lakini chunguza mwenendo wa maendeleo, na unapochunguza vizuri mambo mengi ambayo yanaonekana kiwazi yanaonyesha kwamba dalili hizo za mwisho kikweli kabisa zimefikia. Sababu ukiangalia vizuri, sisi pale zamani tulikuwa tukisikia watumishi wa Mungu walikuwa wakikutanana katika makanisa, wanazungumzia jambo la kuendeleza huduma za Mungu na wanakosoana kabisa bila tatizo. Na unakuta wakati wanakosoana, huyu kama vile mchungaji, huyu kama vile mwalimu, huyu kama vile kiongozi wa kwaya wa kanisa, kama vile shemasi, wanaposhauriana kila kitu kinaenda sawa. Lakini kwa sasa kuna utofauti katika makanisa. Wacha nikuambie ukweli, sababu umeniuliza na umegusia zaidi sana kwenye utumishi. Sasa unajua sisi watumishi kwa sasa tuna matatizo mengi zaidi, sababu unapomkosoa mtumishi wa Mungu ambaye pengine ametokea sehemu za Kinshasa, anazungumza angalau lugha tofauti, Lingala, sijui lugha ya Wakongo, sijui lugha tofauti tofauti. Anapofika hapa kwetu unakuta hali zake za kujichukulia Zinakuwa tofauti kidogo na sisi ambao tumekutwa. Yaani unakuta yule ambaye anakuja ndiye kama vile anashikilia huduma za Mungu kutuzidia sisi ambao tumekutwa hapa. Na unakuta wakati mwingine matendo hayaambatani na imani ambayo Mungu ametupa. Sasa wengi ambao pengine wanashikilia matendo wanaona yule ndiye mchungaji ambaye anajua, ambaye pengine Roho wa Mungu anatumika na yeye. Lakini ninakuambia ukweli ya kwamba sisi ambao tunaishi hapa na ambao ni watumishi wa mahali tuna Mungu. Sababu wakati mwingi sana tumesikia watu wanakuja kuja hapa kwetu Uvira kwa mfano, na wanapofika hapa alifungua kanisa sehemu fulani, amefungua kanisa sehemu fulani, amefungua kanisa sehemu fulani, lakini utakuta matendo hayaambatani kabisa na imani. Sasa kwa hali hiyo, mimi kwanza kwa ubinafsi ni lazima nikuoneshe ya kwamba siku za mwisho zimekaribia. Sababu ya nini? Tunaziishi kupitia hata mwelekeo wa watumishi hao ambao wanakuja kuja hivyo. Sababu anapokuja hapa anafanya huduma siku mbili tatu, unasikia ametoka, lakini ameacha anabebesha wabinti 6 mimba. Alafu nyinyi watumishi wa hapa mnashituka. Tuliambiwa ni yeye mtumishi mzuri. Sasa amefanya ambacho pengine ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Huyu ni mtumishi peke yako utapata jibu. Na tofauti ya hapo unakuta tunapoishi leo kijana binti kama vile mvulana wanaposhauriwa na wazazi, unakuta anaambia mzazi, papa, yale yalikuwa ni mambo ya zamani. Yaani sasa kunakuwa mambo mengine mapya tofauti na yale ambayo yalikuwepo zamani. Na unakuta hao vijana hawawezi kumsikiliza mzee kwa yale pengine alitaka kuwashauria, na unakuta ni tofauti kabisa na mwelekeo wa kisasa. Na hapo tunaambiwa ya kwamba ni maendeleo, lakini unapotazama katika makanisa, sisi ambao ni wapasta, wainjilisti, ambao ni wa huduma za kimungu, tunakuhakikishia ya kwamba kikweli wale wa vijana wanaanza kujipeleka tofauti kabisa na jinsi wangelistahili, sababu mtu analazimika kusikia mashauri ya mzazi. Na tofauti ya hivyo, unaposikiliza mashauri ya mzazi, hapo hata na Mungu naye anakuwa karibu na wewe. Lakini unakuta mabinti wa leo, unakuta jipe ambayo anaivalia, ha? Suruali ambayo anaivalia huyu ambaye ni mvulana, utashangaa, na kisha wanakuambia ni maendeleo. Lakini sisi kwetu katika makanisa tunakemea, sababu tunajua ya kwamba ni mwanzo wa pepo.
Haya hapa mchungaji, nisiukati kauli, naweza nikaongea hivi kwa sababu tunakuja kujikuta tukiangalia utofauti ambao uko katika siku za leo, hata tukiangalia hata kwenye watoto wa wachungaji. Mbona inasemekana watoto wa wachungaji wengi huwa washiki dini, mara nyingine watoto wa wachungaji ndio pia ni watu ambao wanaharibisha maendeleo. Unaweza kukutana aidha mtoto wa mchungaji, yeye tena ndo ule ambaye anakunywa pombe, pia yeye tena mtoto wa mchungaji ndo yeye anavaa hizo mini, baadhi anaweza akavaa suruali. Lakini wewe kama vile mchungaji unaweza ukashauriaje huyo mtoto wako ukiwa mchungaji?
Kwa kweli, unajua kama vile nilivyokupatia mfano wa mchungaji ambaye amekuja kuja na anapofungua kanisa lake na anakusanyisha mabinti, wavulana, wasichana, wote wanajaa katika kanisa. Sasa wewe unafikiri huyo mchungaji ambaye mwenendo wake ni wa kufanya vitendo ambavyo ni tofauti na huduma za Mungu, na sisi pengine ambao tunamwamini huyu Yesu, wewe unafikiri hata binti wake ambaye anajua baba magharibi anatoka, naye vile vile atajihisi kwamba na yeye jioni atoke sehemu nyingine. Sasa huyo binti, huyo kaka, wewe unafikiri sisi watumishi ambao pengine tunajichukulia kwa hali ya Ukristo, binti wetu pengine atakuwa na subira, baba anavalia hivi, lakini na mimi ninapofuatia vile gisi baba anavalia nitakuwa niko sawa. Sasa kwa yule mchungaji ambao pengine amekuja kuja, ambaye pengine hatuna historia yake, hatumuelewi, binti wake anapomuona anavalia suruali na anatoka na sehemu hizo inakuwa ni jambo la mimba. Wewe unafikiri binti naye atavumilia? Na atasema baba ameminya sehemu hizi na mimi nitasogea sehemu hizi kusudi na mimi niminye. Sasa huyo mchungaji ambaye anachukua mazingira hayo ni tofauti sana na mimi.
Sababu atakuwa na mafunzo yake na pengine watoto wake nao vile vile watakuwa na mafunzo yao.
Tukitizama katika naweza nikazungumzia katika mitandao ya kijamii ambao ukikuta kuna message ambazo zinatumwa na watu baadhi, sijui ni watu gani ambao wanatuma hizo message ambazo zinazungumzia eti so utume hizo message kwa watu hata 10 ambazo zinazungumzia maneno ya Mungu. So hizo message wewe unazichukuliaje mchungaji? Kwa sababu hizo message hatujui zinatumwa na wachungaji, kwa sababu wanaongelea kwa kusema eti hizo message zinazungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu na hizo message uzigawe kwa watu hata 20. Umeelewa mchungaji? Sasa hizo message huwa zinatumwa na wakina nani?
Ndio. Mtangazaji, unajua katika ulimwengu huu tunao fahamu kwamba kuna watu ambao wanatumikisha jina la Mungu kwa kuhitimisha mapepo, na kuna wengine ambao wanakamilisha neno la Mungu, maneno ya Mungu kwa matendo na imani. Inamaanisha kuna mtu anaweza akakutumia hiyo message na ukaelewa kwamba ni message ambayo inatumwa na Mkristo mwenzako, na ukaisoma ukawa na furaha sababu unajua imetumwa na Mkristo mwenzako. Lakini message ambayo pengine imetumwa na mpagani ambaye haamini jina la Yesu Kristo, utakuta ni kama vile nafasi ya wewe ambaye ni Mkristo, ambaye ni mchungaji kumrudishia ya hotuba ya wokovu. Inamaanisha anapokutumia hiyo na unajikuta kwamba unamfamia na hajawahi kuokoka, mrudishie nyingine ambayo itamfanya yeye kuweza kutubu na kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wake, na hapo utakuwa unaenda sawa. Lakini kuna wengine message inafika, lakini anaichukulia tu na hatafanya hatua yoyote, na hapo si vizuri, na ninafikiri kwamba ni vizuri zaidi.
Haya mchungaji, na kuna nyingine swali ambayo nataka nikuulize kuhusu wachungaji wa siku za leo. Kwa sababu tukuja kujikuta wachungaji wa siku za leo, kuna wale wamesema watakuja katika jina la Mwenyezi Mungu, si ndio hivyo?
Ndio.
So wewe unaweza ukawatambua haje au watumishi? Labda naweza nikasema baadhi, na ukikutana katika watumishi wengi sana wanaongelea mambo ya Mungu na pia wanaonekana kweli ni wachungaji wa kiroho sana.
Ndio.
So au wachungaji kama vile nyinyi wachungaji mnawatambua kivipi?
Maandiko yako wazi. Kwanza unaposoma kitabu cha Mathayo vesi ya 15 unaanza mstari wake wa 7 hadi 9, inatuonesha wazi kwamba kuna wale watumishi wa Mungu ambao wanakuja na moto mwingi sana na wanafanya Wakristo ambao walikuwa wamesimama kwenye msingi kubomoka imani na kuwafuata kana kwamba ni wao ndio wanakuja na roho wa Bwana. Lakini unapoingilia unaga ubaga ndani ya matendo, unakuta wako chini sana, yaani hata Mungu hawatambui. Na kwa hatua hiyo maandiko yanatufasiria wazi kwamba watu ambao wanakuja na moto mwingi, wakati mwingine unakuta ule moto unapokwisha wanaenda wanadidimia. Inamaanisha kwamba pengine babu wake, mama yake mkubwa alikuwa mshirikina, na wakati pengine amefariki amemwambia mtoto, sina kingine nitakuachia, ninakuachia hiki ambacho ni hatua kubwa sana. Unapokizungumzia kwa watu, watu watakuwa na kufuata sana, na yeye anaposikia vile, basi hakuna njia nyingine, nitakitumikisha kwa kanisa. Na unakuta huyo mtu anakuja kuwavuruga Wakristo ambao wamemwamini Mungu. Na kipindi hicho, kwa yule ambaye hakukuwa anashikilia kwenye msingi wa imani, anabomoka. Na wengi tunawatambua kwa matendo. Ndugu mtangazaji, sisi ni watumishi ambao pengine tunatulia, hatuna haraka, tunajua Mungu yupo na anatenda kazi na wale ambao wanamwamini, na sisi tuko hapa tunatenda kazi na wale ambao wanatushiriki. Yaani Mkristo ambaye atazingatia na atabaki kwenye msingi, tutakuwa tuko naye. Sema amen.
Asante sana mchungaji wetu.
Ndio.
So,
Leo kweli ninafurahi sana sababu umenizungumzia jambo ambalo nimenigusa kabisa, na mada ambayo umeileta na mimi vile vile imenipa fursa ya kuzungumza.
Wacha nikuambie ukweli. Unajua, katika mada hii ya dalili za mwisho, unajua, manabii wa uongo wapo, ndugu mtangazaji, na wanakuja wakijibembeleza kwa watu kana kwamba ni wao ndio wapo karibu kabisa na Mungu. Na unajua kwa huu muda, kwa hii kipindi ambacho tunacho, ni kipindi ambacho kinafanya aidha ni jitihada la kila Mkristo kujitambua wapi nilipo, sababu wanabii wa uongo wanapojitokeza hivi, na ukikuwa mwenyewe kutingizika, basi utaenda na wao. Na kinachonipa fursa pengine ya kuzungumzia zaidi sana kwa mada hii ni kwamba nioneshe na mimi uwazi. Hawa wanabii wanatupeleka hovyo, wanavuruga kanisa. Unajua, unaposoma hata maandiko katika kitabu cha Yohana sura 4, unaanza mstari wa kwanza na unafika hata kwa mstari wake wa 3, inamaanisha jambo hili linatuonesha namna gani mtu anaweza kajiepushe na hao manabii. Na unapoangalia hata kwenye maisha ya sasa, tunaingia katika kipindi hiki cha mwisho.